Harambee! Harambee! Si mambo ya maji imekwama? Kasongo ni mwongo, si mwongo? Si barabara imekwama? SHA haifanyi kazi, masomo imeharibika. Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Asonge asisonge? Kasongo asonge asisonge? Nĩmũtuĩte itua andũ aitũ? Nĩmũtuĩte tũingate mũndũ ũyũ?
Welcome back to Portmore Daily Report. Thank you for watching my channel. God bless you. Gachagua is breathing fire in Kirinyaga. For now, ameweza kudestroy Cecily Mbarire, governor of Embu County, plus Anne Waiguru, governor of Kirinyaga County, juu wanashirikiana na William Ruto kueneza mauongo hapa Kenya. Ameweza kusema ya kwamba hao viongozi ni wajinga sana juu wameweza kutumia na William Ruto ndo waweze kutenganisha opposition leader hapa Mlima Kenya. Hebu kwanza sikiza vile Rigathi Gachagua anaendelea kudestroy hawa viongozi.
Na mimi niseme, mtu yeyote anatumiwa na Ruto kugawanya mlima ni adui ya Mlima Kenya. Nĩguo andũ aitũ, mũndũ wothe ũrahũthĩrwo nĩ Ruto kũgayania kĩrĩma nĩ thũ itũ. Nĩguo, nĩguo, nĩguo. Na hao watu wanatumiwa na Ruto. Wewe gavana Waiguru, wewe Karinda, kwani nyinyi hamuna akili? Ruto ako pale anaunganisha jamii yake ya Rift Valley ndio aweze kutafuta uongozi. Mimi nasema hapa tuungane. Si mimi niliungana na Martha Karua? Si tumeungana JB Muturi? Si tumeungana na Linturi? Huyo si ni werevu? Sasa huyu Karinda, huyu wa hapa Embu, ndio anatumiwa na Ruto wakiwa na ile mtu anaitwa Soprano kugawanya sisi. Mtakubali? Mtakubali? Wewe William Ruto, wacha kufikiria watu ya mlima ni fala. Unatumia pesa kugawanya sisi, alafu wewe unaunganisha jamii yako. Unafikiria sisi ni wajinga? Kaĩ mũndũ watu kwĩta wanatia agatakuwa wananeguo turamwonera itini kura. Kiongozi Kalonzo, kiongozi wa Malwa, let me assure you, the two of you, this mountain, kura yetu yote tutaweka kikapu moja, kwa sababu sisi tunajua hii kura yetu tukigawanya haina maana. Katiguo kura itu twagaya ndĩrĩ na bata. Kura ĩno itũ tũgũikia gĩkabu gĩkĩ, tũgũikia gĩkabu gĩkĩ. Na Ruto amepanga njama ya kugawanya Mlima Kenya kwa sababu anajua kura ya mlima ndio itamfukuza aende nyumbani. Mtakubali kugawanywa? Nĩmũgwĩtĩkĩra kũgayanio? Nĩmũkũgayanio? Na wale viongozi ya mlima ambaye ni wazalendo wako hapa. Huyu Martha Karua ni ngatha yetu ya rũrĩrĩ, nĩguo? Martha anatosha hatoshi? Nĩ ngatha kati ngatha. Huyu JB Muturi alifukuzwa na William Ruto kwa sababu ya kusimama na haki ya Wakenya. Hawa pamoja na mimi na Mithika ndio wale viongozi mnaweza amini ambaye wanasimamia mambo ya watu wetu. Kati kwa andũ aitũ, nĩmũkũnjĩhokera rũrĩrĩ rũrũ? Nĩmũkũnjĩhoka? Ndindĩke Kasongo? Ndĩmũtindĩke? Ndĩmũhihinye? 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 Harambee! Harambee!
So my great fans, hivyo ndivyo maneno ilivyokuwa hapa Kirinyaga. Rigathi Gachagua mazee is breathing fire. Anasema ya kwamba opposition leaders wanafaa waungane na waweze kuchagua mtu mmoja. So my great fans, hata ukiona hivyo ni kwamba opposition leader wakikosa kuungana hapa hivi, William Ruto anaweza chukua kura na aweze kushinda katika hii kinyang'anyiro. But for now wameweza kusema wataungana na kwa debe itakuwa ni mtu mmoja anaweza kurushiwa kura. So my guys, I will keep updating you what will be happening on Politics Daily. Keep subscribing, liking, sharing and commenting till we meet next time again. Thank you.